Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Ni baada ya wananchi Young African kuwasili kutokea huko nchini Rwanda kuikabili timu ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani na kuibuka na ushindi wa bao 2-0, lakini sasa wameshakwisha kuwasili salama salimini Tanzania. Sasa kocha Gamondi kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo ambao utachezeka hapo kesho katika viwanja vya Chamazi. Sasa kocha Gamondi ameweza kuweka orodha ya wachezaji ambao wataweza kuhusika katika mchezo huo ambao utaweza kuchezeka saa 1 kamili jioni katika viwanja vya Chamazi hapo kesho. Kama kawaida golini kabisa Diarra, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu mda kabisa kama kawaida kwenye kikosi, naye ameorozeshwa kwamba atakuwepo katika mechi hiyo ya ligi kuu ya soka la Tanzania dhidi ya Namungo FC katika viwanja vya Chamazi. Golikipa Diarra mwenye kiwango cha hali ya juu bado anazidi kuaminiwa sana kutokana na uwezo wake wa hali ya juu. Kwa hiyo Diarra kama kawaida kesho katika kikosi dhidi ya Namungo FC atakuwepo Diarra mda kamshale. Lakini pia Metacha Mnata naye katika kikosi pia yupo ameorozeshwa kama kawaida, naye atakuwepo Metacha Mnata. Tunaona naye ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu licha kwamba amekuwa hapati nafasi mara nyingi, lakini ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu kama kawaida. Metacha Mnata naye atakuwepo. Katika eneo la ulinzi atakuwepo ya Otohola Okwasi kama kawaida, naye mchezaji huyu mwenye kiwango cha hali ya juu naye atakuwepo kama kawaida katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans dhidi ya Namungo FC. Ya Otohola Okwasi kama kawaida kwenye kikosi atakuwepo. Lakini mwingine ni Jason Lomalisa Mutambala, waziri wa maji Bisho Tozi Sharobaro kama kawaida naye katika kikosi pia ameorozeshwa atakuwepo kama kawaida. Lakini mchezaji mwingine ni Nickson Kibabage, kumlazi Nickson Kibabage kama kawaida naye atakuwepo. Tunaona mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, kila siku mchango wake umezidi kuonekana. Kwa hiyo kocha Gamondi anatambua umuhimu wake wa Nickson Kibabage. Kwa hiyo naye katika kikosi pia naye ameweza kuorozeshwa kama kawaida, atakuwepo katika kikosi hicho cha Young Africans dhidi ya Namungo FC. Mwamnyeto, Baraka Nondo Mwamnyeto naye kama kawaida atakuwepo. Tunaona katika upande wa klabu bingwa Young Africans dhidi ya Al Merrikh kutokea huko nchini Sudani, Baraka Nondo Mwamnyeto hakuwepo. Kwa hiyo katika mchezo huo wa Namungo dhidi ya Young Africans atakuwepo kama kawaida Baraka Nondo Mwamnyeto, beki bora Afrika. Baraka Nondo Mwamnyeto atakuwepo kama kawaida kwenye kikosi cha Young Africans dhidi ya Namungo FC. Lakini katika upande wa viungo wa katikati atakuwepo Mkude aka Nungunungu kama kawaida. Mkude atakuwepo katika kikosi naye ameweza kuorozeshwa. Mkude atakuwepo katika kikosi. Lakini mwingine ni Zawadi Mauya, naye huyu katika kikosi pia na yeye ameweza kuorozeshwa, atakuwepo kama kawaida katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Namungo FC. Yanga wanahitaji waendelee kuwa na ushindi ule ule siku zote, wanahitaji waendelee kuweka heshima yao ya ile ya mwendo wa 5-5 kama kawaida. Zawadi Mauya naye katika kikosi atakuwepo. Lakini mwingine ni Khalid Aucho, raia wa huko nchini Uganda, naye kama kawaida kwenye kikosi pia ameorozeshwa, atakuwepo kama kawaida. Khalid Aucho, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye utulivu wa hali ya juu, naye kama kawaida atakuwepo. Yahya Mudasili naye kama kawaida kwenye kikosi naye ameweza kuorozeshwa, atakuwepo kama kawaida katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Namungo FC, atakuwepo Mudasili Yahya. Lakini Pacome Zouzoua kama kawaida naye katika kikosi yupo, bado kocha anazidi kumwamini, kocha Gamondi anamwamini kutokana na msaada wake na mchango wake mkubwa anaozidi kutoa katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo Pacome Zouzoua kama kawaida naye atakuwepo. Mwingine mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki naye katika kikosi pia ameweza kuorozeshwa kama kawaida, atakuwepo katika kikosi hicho cha Young Africans dhidi ya Namungo FC. Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua, mzee wa kufunga magoli ya faulo kama kawaida naye atakuwepo. Lakini kwenye upande wa mawinga pembeni atakuwepo Jesus Duka Peli Moloko, raia wa huko Kongo kama kawaida kwenye kikosi naye ameweza kuorozeshwa, atakuwepo Morocco kama kawaida, atakuwepo katika kikosi kitakachocheza hapo kesho dhidi ya Namungo FC. Lakini Max Nzengeli mzee wa kuchomekea mwendo wa 5-5 naye katika kikosi pia ameweza kuorozeshwa, atakuwepo katika kikosi cha wananchi Young African kama kawaida. Max Nzengeli naye kwenye orodha ya wachezaji atakaocheza mchezo huo dhidi ya Namungo FC naye atakuwepo Max Nzengeli. Lakini mwingine ni Skudu. Skudu bwana, ni baada ya kukaa muda mrefu pasipo kucheza mpira, ni baada ya kupata majeruhi dhidi ya mechi ya Azam. Kwa hiyo Skudu amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya mazoezi, kwa hiyo kuna asilimia 50 Kwa 50 kuwepo katika mchezo wa kesho. Kuna uwezekano naye akacheza, maana naye ameweza kuorozeshwa, maana ameweza kufanya mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo kuna uwezekano naye katika mchezo akaweza akacheza, maana naye ameweza kuorozeshwa. Kama hatupatwa na shida nyingine tena, basi naye katika kikosi cha wananchi Young Africans dhidi ya Namungo FC naye atakuwepo Sikudu Makudubela, mzee wa mapiano kama kawaida kwenye kikosi, naye ameweza kuorozeshwa. Lakini katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Msonda kama kawaida kwenye kikosi, naye ameweza kuorozeshwa. Kennedy Msonda atakuwepo katika eneo la ushambuliaji kwenye kikosi, naye ameweza kuorozeshwa. Tunaona naye aliweza kufunga goli dhidi ya Al Merrikh, mechi ambayo iliweza kuchezeka huko Rwanda. Kennedy Msonda aliweza kufunga goli, kwa hiyo naye katika kikosi pia ameweza kuorozeshwa kama kawaida. Tunaona Yanga katika msimu huu wameamua hawataki kuruhusu goli kabisa katika upande wa ligi kuu. Tunaona wanaenda na mwendo wa 5-5. Sasa ngoja tuone mechi hii ya Young Africans dhidi ya Namungo FC, je, wataruhusu goli au hawataruhusu, au watafunga tena magoli matano au wataishia mangapi? Tutaona katika mechi hiyo yao ya kesho dhidi ya Namungo FC, tutaona kama wataendelea na mwendo wa 5-5 au kama watabamizwa, tutaona. Unaweza kutuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.